Watu wa maji ni maji, nyinyi mnataka tu maji, mlionyeshwa na ni nyinyi mlionyeshana pale mahali si pema. Kwa nini hukupeana kule? Hukupeana kule. Ndio wewe unatuuzi. Mifupa yetu tuweke. Mifupa hiyo tunashika hapa ya watoto wetu tuweke. Tuweke leo tukafika kwingine hata sisi tuende kununua. Yaani pesa nyingi wanakula maiti. Mifupa hiyo ameenda kuisomea wapi? Mimi kwa majina naitwa Agnes Wanjiku Kimani. Mimi ni Community Frontier Health Facility yangu ni hii ya Kongowea. Hii Kongowea hospitali. Ndio naripoti data ya nyanzani. Lakini sasa kuna siku moja nilipita nikivuka pale barabarani nikakuta kumezingirwa kwale kwa wale wa mama wa makuti. Nikawauliza, mama, bwana mwatolewa? Wakaniambia hatujui ni nini kinajengwa. Nikaja, huyu mama anaenda, huyu anaongea sana. Sasa mama Kazu akaniambia hapana. Nikakutana na Julius, nikamwambia Julius, makaburi kule kuna watu wanasigira. Wakaja wakaniambia, huyu akaniambia hapana, ni choo sinajengwa. Ani mimi nilisikia ni choo, nikauliza choo na makaburi mtapeleka wapi hizo mifupa? Mimi nikaenda zangu. Sasa tukawa ndio watu wanaanza kuulizana, jamani, mimi ni Mkristo, niko na watu hata karibu 30 hapa, marafiki wa kanisani, majirani wote tumefunika hapa, vitoto vidogo. Siku ya kufanya misa ndio unaona tumekuja na father pale, tutakuwa tukisomea misa fumbi, na mtu anajua kaburi yake hapa. Kwanza ukikorogea unalipa pesa zako, ukizika unalipa pesa zako. Sasa tutakuwa tukoje? Hatuna watu wanaweza kututetea makaburi ya Wakristo. Si ile ni makaburi, kwa nini hawakuingia kule? Si ile ya Wahindi, kwa nini hawakuingia hapo? Waombe choo. Mimi yangu ni hiyo tu, na nina uchungu sana sana kama nikiona Mkristo tumemzika na amekuja kupelekwa mifupa hatujui imepelekwa. Tunaomba mimi tukiwa kweli tuko na serikali ama tukiwa na wabunge na maseneta na nani tuliingia wakalilie hii jambo. Hapa si mahali ya kujengwa choo. Hata ulimwengu mzima unajua hapa, hata mzungu wote ako wapi akizika mtu wake ni hapa, ama Manyimbo ama kule Baraki. Lakini hizi ni manini, ni makaburi ya Wakristo. Kitambo tu hata makaburi hungekubali kusimama hivyo, tunasimama. Pia alikuwa na heshima, na ni kweli ni heshima, manake ile mifupa umeweka pale, ukija unakumbuka mwanangu nilimzika wapi, naja siku ya misa namfanyia ibada. Ikiwa nini watu wanafanya hafla, Waswahili wanakumbuka wafu wao. Tukiwakumbuka tutakuwa tukiwafuku kwenda juu ya miti ama wapi. Hiyo tu ndio swali yangu.
Kila mtu haki yetu, kila mtu haki yake, kila mtu haki yake, haki yake. Haki yetu, haki yetu, haki yetu, kaburi, haki yetu, nyumbani, haki yetu, kwa Mombasa, haki yetu, haki yetu, haki yetu.